Onya viongozi wa kisiasa na watu binafsi wanaotuhumiwa kuchochea migogoro kati ya jamii zinazoishi mpakani kwa kaunti ya Kisii na Narok, ikisema haitavumilia vitendo vinavyohatarisha amani. Makamishna wa kaunti za Narok na Kisii wamesema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaochochea ghasia. Wito huo umetolewa baada ya mapigano mapya kuzuka katika eneo la Kisii na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi kadhaa, huku mashamba yakichomwa na shughuli za biashara na usafiri zikivurugika. Mamlaka zimewataka vijana kuendelea kudumisha amani.
Upande huu.
Katika sehemu yetu kama Wamasai, sisi tukiongea na vijana watasikia ile nyambaye tutasema hapa na wataidhinisha hiyo, na wahakikishia serikali kwamba sisi tukiongea kama wasee viongozi wa Wamasai tutaweza kudhibiti vijana wetu kwa yale yote yenye ambaye tutapitisha katika mkutano huu.
Tukisema amani, iwe ni amani ya ukweli, iwe ni amani ambayo hata kama ni kesho watu waanze shughuli zao, maana kazi mingi imeharibika kwa kila upande.
Yoyote, ni kurudia narudia mara ya pili, ambaye atapatikana akiwa na silaha kinyume ya sheria atachukuliwa hatua kutoka upande wa Transmara na pia kutoka upande wetu hapa Kisii.
Mambo ya watu wawili ambao wakosa walikozania mambo yao ambayo hakuna mtu anajua, tusiingilie, tusichangie ikaleta ni mambo ya vita ya community.